Tukianza na Bakari Nondo Mwamnyeto, hili la Tanga bila shaka mhusika mkubwa ni wewe, na kikubwa ambacho mmelenga ni kwa watoto yatima. Imekuwa tofauti kidogo na haya ambayo yamefanyika, ambayo yamekwenda kwa mama wajawazito na watoto wenye uhitaji, lakini nyinyi mmefocus moja kwa moja kwa watoto yatima. Labda pengine wazo lilitoka wapi?
Tumeangalia kwa Tanga kwamba watoto yatima si wote tumetugusa sana, ndio mimi nilipotokea huko chini.
Ndio.
Kwa hiyo naenda kurudisha fadhila kwa vijana wenzangu, kwa watu kwenye mahitaji.
Ndio. Na kuna jamii yetu tunasema changamoto ziko nyingi sana, kuanzia kwa watoto na kuja kwa kina mama, hata wazee pia. Wazee wetu wamekuwa na changamoto kubwa sana, ikiwa ni pamoja hata wale wazee ambao imefikia kipindi sasa wanakuwa hawajiwezi, kwa hiyo wanahitaji mambo ya namna hiyo. Kwa nini mmefocus kwa watoto yatima kwanza?
Tumefika siku kwanza kwa sababu ndo vijana wenzetu, alafu pia tunaenda ngazi kwa ngazi. Tunaanza kwanza kwa watoto, shafika hapo mwaka wa pili tunaenda labda kwa wazee, tunaenda mahospitalini, kila sehemu sitagusia ili kila mmoja aweze kupata mchango wetu kwa hali na mali.
Na wale wote ambao umewalenga kuweza kuwashirikisha katika hili, bila shaka kwa asilimia kubwa wako tayari.
Wapo tayari kwa asilimia kubwa, na basi tunashukuru.
Ndio.
Ni siku tu ya ifike basi tuweze kufanikisha jambo letu.
Ya, na upo ndani ya klabu ya Yanga, lakini pia kikosi cha timu ya taifa Tanzania, Taifa Stars. Jambo kama hili unapolipeleka kwa viongozi wa Yanga, waajiri wako, labda pengine wanakuunga mkono kwa kiasi gani?
Kwa asilimia 100 wanaunga mkono, nashukuru mpaka sasa hivi. Nashukuru kwa mchango wao mkubwa mpaka sasa wanaunga mkono kwa asilimia 100.
Ndio.
Yes.
Na siku zote tunasema jambo linapofanyika unakuwa unajiuliza kwamba kwa nini sijaanza msimu uliopita ama misimu mitatu nyuma. Labda pengine muda ulikuwa haujafika. Wito wako sasa kwa wachezaji ambao au wana michezo ambao wanaweza wakafanya hiki japo kidogo, sio mpaka uwe na kikubwa, ni nini?
Sisi tunaomba tu mchango yao na siku ya jambo jisapoti kwa wingi sana, kuanzia wachezaji wenzangu na wadau wa mpira, watu mbalimbali wote wanahitaji mchango wao kwa hali na mali.
Ndio. Carlos, mimi nikukaribishe sana kwa mara nyingine ya mara ya pili. Bila shaka ndio kama mtu ambaye unakwenda mratibu wa hili ambalo linakwenda kufanyika kule Tanga na Morogoro kwa ujumla wake. Mikakati sasa ya kuhakikisha kwamba hili jambo linafanyika katika ufanisi na kupokelewa kwa mikono miwili kwa jamii yetu limekaaje mpaka hivi sasa?
Kwanza tuna kamati ambayo inatusaidia sisi kwenye upande wa maandalizi kwa maana ya Morogoro na Tanga. Hii kamati ina deal zaidi na maandalizi yenyewe ya event, kwa maana mgeni rasmi, wageni ambao watahusika wengine, pamoja na invitees, washirika wenzao ambao watatusupport pamoja na sponsors.
Ndio.
Kila kitu kishaandaliwa, kila kitu kiko sawa. Tunasubiri tu kukamilisha taratibu ndogo ndogo kwa ajili ya kuanza events zenyewe ambazo kwa Tanga tutafanya tarehe 2 ya Julai, Jumapili hii, then tarehe 7 Julai tutafanya Morogoro.
Ndio. Na kwa Tanga bila shaka ni katika uwanja wa CCM Mkwakwani.
Hiyo ni part ya program ambayo kwa upande wa mechi ya hisani tutafanya uwanja wa Mkwakwani, lakini along the day kuna activities nyingi sana zitafanyika siku hiyo hiyo.
Ndio. Zitafanyika kuanzia asubuhi
Kuanzia asubuhi, kwa maana ya asubuhi sasa ndo tutapata nafasi ya kwenda kuvitembelea vile vituo ambavyo tumevi-identify.
ya watoto yatima.
Lakini mida ya jioni tutapata hiyo mechi ya hisani, alafu baada ya hapo jioni tutapata dinner gala.
Ndio.
It's just a get together pamoja na waheshimiwa, kutambuana, kupongezana pale Tanga Beach Resort.
Kuwa pamoja na ndio.
Naam.
Umezungumzia activities mbalimbali ambazo zitafanyika siku hiyo mwanzo kuanzia asubuhi, mchana na mpaka jioni mechi ya hisani.
Naam.
Mchezo umesema utafanyika uwanja wa CCM Mkwakwani.
Naam.
Lakini pia watazamaji ambao wanatazama Viwanjani hivi sasa wangependa kujua hizo activities ambazo zitaanzia asubuhi zitafanyikia wapi mpaka mchana, mpaka kuelekea katika mchezo katika uwanja wa CCM Mkwakwani.
Activities kubwa ni tatu. Ya kwanza ni kutembelea vile vituo kwa maana ya kutoa kile ambacho tayari tushawaandalia, kusikiliza pia ushauri wao kwa maana ya Nini kitu ambacho tunaweza tukafanya kwa maboresho maybe next time. Lakini katikati hapa tutakuwa na hiyo mechi ya hisani ambayo itaanza saa 10 jioni mpaka saa 90 minutes. Then baada ya pale tunataka tutambue Bakari Tanga amelelewa.
Ndio.
Bakari Tanga ana chimbuko. Bakari Tanga ameishi na watu vizuri. Kwa hiyo baada ya pale tulihisi kwamba ndio muda mzuri, watu wamekaa, wametulia, wanaweza wakasikilizana, tuka identify hao watu, tukawapongeza hao watu, lakini kutoa shukrani kwa mkoa wa Tanga. Sisi tunaamini Bakari bila baraka za wao asingefika ambapo yupo tayari.
Ndio. Naam. Na umezungumzia swala moja la kusema asubuhi mtaanza na kile ambacho mmekikusanya kuwapelekea sasa hivyo vituo vya watoto yatima.
Naam.
Mchezo kama mchezo ambao utachezwa jioni, kile ambacho bila shaka mchezo utakuwa na viingilio na kile ambacho kitapatikana sasa pale katika ule mchezo, mtarudi tena kwa watoto yatima kupeleka kile ambacho kimepatikana, kwa sababu pengine watu wangefahamu mara baada ya mchezo ndio mngeweza kukusanya labda pengine mapato, lengo kubwa kama ni kituo hiki ama vituo vitatu ama vinne, pamoja na vifaa vingine ambavyo mtajaliwa kwenda kuvinunua na kuvipeleka.
Naam.
Hii kama imekaa kinyume kidogo.
Hapana. Kwanza labda tu nikurudishe nyuma kidogo, a short history ya Mwamnyeto Foundation. Malengo yake, operations zake. Mwamnyeto Foundation tofauti na mechi za hisani zingine, ni kituo permanent ambacho kina exist tunavyoongea, kipo cha kusaidia wenye uhitaji.
Ndio. Ndio.
Na hiki kituo kina daily operations, kwa maana ya one of the programs ya kile kituo, kuna timu ya mpira ya wao wao wenye uhitaji. Wapo footballers ambao hawawezi kuafford kits, hawawezi kuafford kufundishwa, kuna mwalimu pale. Kwa hiyo kitu ambacho tumelenga, vile viingilio ambavyo vitakuja jioni, kiingilio ni shilingi 2000.
Ndio.
Vitakuja jioni, vitaendelea kutusaidia kwenye daily operations ya kituo chetu.
Okay. Ndio.
Na kingine, sisi sio tofauti kidogo na wengine kwamba tutakuwa tunafanya baada ya sijui ligi kuisha, tunafanya event baada ya ligi kuisha. Hapana, sisi tutakuwa tunafanya tupo, kwa maana tunaweza tukasema hata baada ya tarehe 8, tarehe 11 labda tunaenda Sumbawanga, tarehe 10, tarehe 1 mwezi wa kwanza tunaenda Shinyanga, kwa sababu hiki ni kituo kipo kinafanya operation zake kila siku.
Mwendelezo wake ni kwamba upo. Okay. Na mmelenga katika vituo vingapi labda kwa watoto yatima?
Kwa maana ya Tanga na Morogoro. Tulitamani tu facilitate vingi iwezekanavyo, lakini identification ambayo sasa hivi mpaka sasa hivi imefanyika ni vitatu.
Ni vitatu ambavyo Tanga vitakuwa
Ni vitatu, yes. Vitatu, then Morogoro vitatu.
jumla wake 6.
Jumla 6.
Okay. Sisi tunawaombea sana kwa Mwenyezi Mungu muweze kufanikisha hilo, kwa sababu wanapofurahi watoto wadogo basi Mwenyezi Mungu naye anaongeza neema yake kwenye kituo na wale ambao wameanzisha kituo kile na idea ya kuweza kuwalea watoto yatima.
Shukrani sana.
Zawadi Mauya, bila shaka jambo lako wewe Morogoro, na tumeona dhumuni kubwa ambalo amelizungumza mratibu hapo Carlos ni kulenga kwa watoto yatima, na kwa mara ya kwanza bila shaka na wewe ndio na umeplani hiyo na kuwapelekea wana wa Morogoro watoto yatima. Labda kwa upande wako hasa unajisikiaje hasa kwa jamii ya Morogoro na hasa watoto kama hawa kuweza wewe kuwa miongoni mwa sehemu ya kuweza kulifanya hili jambo?
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa sisi sote ambao tumejaribu kufikiri na kufanya hili jambo.
Ndio.
Of course ni mara yangu ya kwanza kufanya hili jambo. Kikubwa ambacho kilinishawishi kwa asilimia kubwa ni namna ambavyo sisi jua tumetokea katika mazingira hayo ambayo wenzetu wapo.
Ndio.
Na of course tulikuwa tunajaribu sana kufika katika maeneo hayo ambayo yaliyokuwepo, lakini tu ni ile hali ya uhalisia kipindi ambacho huko chini unakuwa hauna uwezo kwa asilimia kubwa.
Ndio.
Lakini kwa namna ambako tumefika, of course tuna kila sababu ya kuweza kurudisha kile ambacho Mwenyezi Mungu angalau kidogo ametujalia.
Naam.
Kwa hiyo ni jambo ambalo of course Limekaa katika hali ya kibinadamu zaidi, ambao kila mtu anaweza akafeel kwamba na nafasi ya kuweza kwenda kujitolea kwenye hizo sehemu ambazo tunahitaji kwenda kufanya.
Ndio.
Kwa hiyo si kwamba tu kwamba tulikurupuka labda katika kuangalia, lakini ni namna ambavyo na sisi wenyewe tumetokea katika mazingira, tulikuwa tunaona kwamba kuna namna ya kuweza kurudisha kwenye jamii kitu kama hicho.
Na wachezaji wenzako labda pengine kuweza wale ambao umewaambia kwamba jamani, naombeni tushirikiane au naombeni nguvu katika hili, kwa asilimia ngapi wamekuunga mkono kwamba watajumuika na wewe?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Unajua tunaishi katika familia hii ya football na kwa asilimia kubwa sana tunasikilizana. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye amepinga kwenye hili.
Ndio.
Tunachoangalia tu sasa hapa ni nafasi ya yule mtu ambaye sisi tumemshirikisha.
Ndio.
Unajua ni muda ambao saizi ni mapumziko na muda si mrefu watu wanatakiwa warudi tena kwenye maandalizi ya msimu wa ligi unaokuja. Kwa hiyo kwa asilimia kubwa ambao wale tumewainform, kwa asilimia kubwa wametukubalia kushiriki katika tukio letu. Lakini sasa tunajaribu kuangalia tu ratiba jinsi ambavyo inaweza kaa imekaa.
Ndio.
Unajua tarehe 7 ni sehemu rafiki, lakini kuna tarehe 10, kuna watu wengine tarehe 8, tarehe 9, wengine tarehe 10.
Yeah. Ndio.
Siku yote hapo mtu mwingine anaweza kwenda kwenye maandalizi ya pre-season. Kwa hiyo kikubwa tunaangalia tu ratiba zao zile, lakini kwa asilimia kubwa mwamko wao wakuja kuungana na sisi wametuunga sana mkono.
Na unatamani nini hasa sasa mara baada ili kufanyika, kama litafanyika limemalizika, plani yako katika kichwa chako kwamba natamani zaidi msimu ujao tufanye hiki, kipi ambacho natamani zaidi?
Kikubwa watu wenye uhitaji wapo wengi, lakini kwa sasa hivi tumefocus sana kwa vijana wenzetu, lakini uhitaji uko kwa kina mama wajawazito, lakini pia kuna wazee, lakini pia kuna watoto njiti ambao kama wenzetu wamefanya.
Ndio. Wazee.
Of course kuna uhitaji mwingi, lakini tunataka tukaguse katika kila sehemu ambako Mwenyezi Mungu atakuwa ametujalia. Lakini kikubwa ni kufanikisha kwanza hichi ambacho kipo kwa sasa hivi mbele yetu, ambacho sisi kimetugusa kwanza kwa vijana wenzetu.
Ndio.
Lakini naamini kwa kipindi kijacho Mungu akitujalia, kama ambavyo amesema meneja, kwa sababu sisi ni kituo, naamini tuna zile activities zetu ambazo zinaendelea mara kwa mara.
Ndio.
Kwa hiyo tunaweza tukafanya leo kwa watoto, lakini siku 3 4 au 1 week baadaye tukafanya kwa watu wengine.
Kwa watu wengine.
Yeah.
Ya, sisi tunawapongeza sana. Na Abdulkadir Seif Kudabashi, bila shaka mmewasikia mratibu Carlos amezungumza, Bakari Nondo amezungumza na Zawadi Mauya pia amezungumza. Na swali lolote?
Mimi sina swali, mimi zaidi ya kuwapongeza, lakini nitaka tu kujua mfumo wa uchezaji. Yaani kwa mfano tu alikuja Kibwana na Dickson, zikawa ni timu mbili.
Dickson Job.
Sasa je, ni timu mbili ama yani inakuwa katika mfumo upi? Carlos.
Iko tofauti kidogo. Kwa Tanga, Mwamnyeto na Zawadi wataunda timu yao with their friends. Kina Fiston, kina Shaban Juma, kina Mohamed Hussein Shabalala Zimbwe na wengine ambao tumewaalika against Tanga Combine.
Okay.
Tanga Combine itakuwa combination ya wachezaji wa Tanga wanaocheza Premier League, wanaocheza na Championship, wataunda na wao timu moja.
Timu moja.
Naam.
Na kwa Morogoro?
Na Morogoro just the same.
Okay.
Mimi labda mmemsikia kapteni hapa pamoja na wewe kwamba kuna kituo ambacho kina activity zake, si ndio?
Naam.
Manake kipo na kilikuwepo, si ndio? Kwa nini imekuwa msimu huu ambapo tumeona kama idadi kubwa wachezaji wa Young Africans wamekuja wanataka kusupport jamii? Nini ambacho kime influence kiasi kikubwa kwamba msimu huu unaona kama wote mmeamka na mnataka kusupport japo ni kitu kizuri? Kwa nini ni msimu huu?
Siwezi kusema kwamba sio msimu huu tu. Huko nyuma pia kwa picha likizo kama hivi, huwa tunaenda zangu Tanga, tunakusanyika na wenzetu wale, tunacheza mechi kwa ajili ya kupeleka tupata kidogo, tupata kidogo, na pale katika mchango wa uwanjani tunanunua vitu na tunapeleka. Lakini kwa msimu huu tunataka tupate kidogo hata wadhamini,
Officiate. Okay.
watu kidogo watambue, tofauti na tunavyofanya sisi au tunafanya kwamba tutoa hela zetu mifukoni wengine, na sio wachezaji wengine pale tunachanga changa na hela mlangoni tunakusanya, siku ya pili tunapeleka kwa watoto. Lakini kwa msimu tunafanya tofauti kabisa.
Kwamba tumetaka udhamini na watu wengine wajue zaidi, hasa tukipata mtu mwingine akiona vile na anapata mwamko anaweza kutuchangia.
Kumjazia hapo hapo kwake yeye, of course hata pia tukukitambulisha sana wakati tunakianzisha, hakikuwa sana katika swala la utambulisho.
Labda
Lakini utambulisho umekuja rasmi sasa. Unaona, kwa sababu huwezi kukiacha tu kikaa kiko idle, na maana lazima ukipeleke watu wakijue zaidi. Kwa hiyo na ndio space ambayo tumeipata, nafasi ambayo tumeipata kwa kipindi hichi cha kuweza kukitambulisha. That's why imekuja hata hilo tamasha kubwa ambayo tunaenda kulifanya.
Haya, sawa na
Labda la mwisho kwa Gift. Hii ndio mara yake ya kwanza mnafanya Morogoro hii event, si ndio? Na nyinyi ni wachezaji wawili wakubwa. Kwa nini na hichi kituo kwa upande wa Tanga kimekuwa concentrate zaidi kwenye upande wa watoto yatima, si ndio? Na tayari wachezaji wenzenu walishafanya kwa wazazi, sio? Vipi kwa upande mwingine ambapo pengine labda Morogoro ingefanyika kitu kingine na Tanga ambacho event ingekuwa nyingine tofauti na namna ambavyo mmefanya kombo wakati kwenye kitu kimoja?
Kama ambavyo tumesema mwanzoni, tulilenga kufanya vitu vya tofauti, lakini kwa sababu sisi sote tuna lengo moja. Umeona, kama litafanyika lengo la huku basi lifanyike na lengo la huku. Hatutaki kufanya huku kwa hivi na huku iwe kwa hivi. Tunataka wote tuwe katika mstari mmoja. Kama ambavyo tumesema, sisi ni kituo ambacho hakiishii katika jambo moja kwa wakati mmoja. Sisi tunafanya vitu endelevu. Kwa hiyo hichi ambacho tumekifanya kwa wakati mmoja tunakifanya kwa wakati mmoja sisi sote wawili. Then kwa sababu tunaendelea mbele, ndio maana nikasema kuna one week mbele. Tunaweza kukuta tena tukahamisha kwenye, sio tena kwa watoto, tukahamisha labda kwa wazee au tukahamisha kwa watoto njiti, yani kwa kila namna. Kwa hiyo hii isieleweke tu vibaya kwamba tumependelea huku labda si nini, hapana. Tutagusa sehemu zote ambazo Mwenyezi Mungu atatujalia, lakini sisi tumependa wote kwanza tuanze katika level hiyo hiyo moja. Yeah.
Carlos, tumewasikia vizuri wamezungumza Bakari Nondo pamoja na Zawadi Mauya. Na ukiwa kama mratibu unafahamu zile changamoto za kuandaa event ya namna hii. Kwa kweli sasa labda kauli yako kwa wadau wa soka au wale watu ambao wenye nafasi zao kidogo kuweza kuhakikisha kwamba haya ambayo yanafanyika kwa wanamichezo wetu wanapewa support na wanapewa nguvu ile kuweza kufanikisha kauli yako.
Yeah, kikubwa naweza nikaelezea changamoto kidogo, alafu nitasema wito. Kuna baadhi ya sponsors ambao kutokana na taratibu zao za udhamini, the bureaucracy, wanaweza wakahitaji proposal labda miezi 6 kabla, wengine hata mwaka kabla.
Ndio.
Kwa hiyo kwa next time tunaweza tukawafikia kwa kiwango hicho, lakini kwa wale ambao tumewapa short notice na wenyewe watuelewe kwamba hizi events zinatokana na programs tofauti tofauti nyingi. Kwa mfano national team call up, sometimes unaweza usielewe national team call up itafanyika lini, lakini pia ligi imefanya extension ambayo watu wote tulikuwa hatuifahamu.
Unpredictable.
Lakini pia klabu yao ya Yanga ilikwenda hatua ya juu zaidi. Sasa kwenye plan sometimes unakuwa hauwezi kufanya tathmini nzuri kutokana na right timing.
Ya muda.
Kwa hiyo lakini nashukuru kuna sponsors ambao tumewafanya short notice call, wame show up vizuri, tunawashukuru.
Ndio.
Yes, kwa hiyo kwa wale ambao watahitaji utaratibu huo, this time tutaandaa wakae nazo, then next time tutakutana nao katika right time ambayo wao wanahitaji
Ndio. Okay, ili mambo yaweze kufanikiwa zaidi.
Wito.
yafanikiwe zaidi.
Na kwa Bakari Nondo, labda pengine wito wako kwa wadau na watu wenye uwezo wao na watu ambao wanaoangalia hivi sasa ni ipi, kama ukiwa katika miongoni mwa wachezaji ambao wanakwenda kufanikisha hilo jambo?
Sisi tunaomba tu kwamba waweze kutusapoti kwa mchango wao hali na mali, sababu hichi ni jambo ambalo tushalianzisha na nataka msaada wao.
Ndio.
Kwa hiyo mtu hata ukimwambia ikiwa na nafasi ndogo, chochote alichokuwa nacho hata kama kidogo, sisi tuweze kutuchangia, basi kuchangia huku kidogo na huku kidogo itakayopatikana itakuwa ni kikubwa zaidi, tutaweza kushukuru Mwenyezi Mungu na kuweza kuwapelekea wenzetu.
Ndio. Yeah. Hakika ni
Wanachangiaje watu ambao wanawatazama sasa hivi tofauti na mfumo huo ambao mmeuweka?
Na tumeshaandaa platforms zingine za mitandao. Kwa hiyo baada ya hapa tutazipost officially. Kwa maana ya wale ambao hawawezi kutu reach directly wanaweza wakafanya miamala au tutawaelekeza sehemu gani ambao wanaweza wakawakilisha michango yao.
Na umesema mtaziposti na kupitia akaunti Za Instagram za Bakari pamoja na Zawadi.
za Instagram. Zetu sisi. Naam.
Zawadi, sasa na wewe wito wako kwa wadau mbalimbali wa soka.
Hatuna kikubwa sana ambacho naweza tukawaambia, lakini zaidi ni kuwakaribisha katika events yetu, na sisi tunachohitaji kikubwa sana ni support yao, kama ambavyo wamesema wenzangu kwamba of course sisi ni vijana ambao tunajaribu kutaka kurudisha fadhila katika jamii zetu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tunahitaji kuungwa mkono na watu ambao angalau kidogo wao wamejaliwa kama sisi ambavyo tumeweza kujishika. Basi na wao kwa uwezo wao, basi na wao wajishike kwa namna chao walichokuwa nacho, basi watusapoti ili weze tukafikie jamii vizuri.
Ndio.
Lakini pia wito wangu kwa asilimia kubwa, baada ya kumaliza hilo tukio la kurudisha katika jamii, basi jioni kwenye events ya football pale uwanjani tunawakaribisha waje kwa wingi, kwa sababu ni burudani ambayo inatukutanisha, lakini pia inatufurahisha, tunajijenga kisaikolojia na tunapata burudani iliyokuwa nzuri.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.